Hiyo mnahitaji kituo cha polisi na jela ijengwe, ndiyo? Ndiyo. Haya bwana.
Lupembe oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa hii. Ndugu zangu wanamtwango, naitwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya, waziri wa TAMISEMI tayari ameshatoa maelezo kuhusu upatikanaji wa vifaa tiba kwa kituo cha afya cha Mtwango. Mheshimiwa Rais, lakini niseme jambo moja. Nilipata fursa ya kutembelea kituo cha afya cha Mtwango ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani kwa 100% na majengo yote muhimu yamekamilika. Jengo la wazazi, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la mionzi, Mheshimiwa Rais, kwa 100%. Lupembe oye! Sasa ndugu zangu, nataka kusema jambo moja. Serikali ya Rais Samia ni serikali ya kutenda zaidi, siyo maneno. Kwa hiyo sambamba na vifaa tiba ambapo waziri wa TAMISEMI ameeleza haihusishi x-ray machine. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida hatuweki x-ray machine katika vituo vya afya, lakini kwa sababu hapa Mtwango kuna wakazi zaidi ya 25,000 na kwa sababu ya Rais Samia anataka kuboresha huduma za afya, Wizara ya Afya itawaletea x-ray machine kwa hakika kituo chetu cha afya cha Mtwango, kwa sababu hospitali ya halmashauri iko Lupembe ni mbali kidogo. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, mama wa kazi, mama wa vitendo. Mtwango oye! Lupembe oye! Asanteni sana na hongereni sana wana Lupembe kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kazi iendelee.
Mtwango oye! Naomba wote tunyanyue mikono yetu tumpungie mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan oye!